Itafanyika tarehe 29 mwezi huu wa kwanza, Next Door Arena. Mwaka jana Novemba 13 tulikuwa na pambano hapo ambalo lilienda vizuri sana na tuliweza kupeperusha bendera ya Tanzania na Hassan Mwakinyo akadefend mkanda wake na vile vile Zarika kutoka Kenya akaweza kuchukua WBF title ya dunia. Mwaka huu tunazidi kuboresha fight yetu, tumeongeza bout nyingi, tumehakikisha kwamba Watanzania zaidi wanapata fursa ya kupigana katika jukwaa la Jackson Group Fight Night, na tumeweza kuwa na mikanda mingine miwili mikubwa ambayo ndio itaongoza katika zile cards za mwisho kwenye pambano hili, ambapo tuna Ibrahim Class ambaye atapigana Super Featherweight Continental Belt na Malawi anaitwa Dennis Mwale. Vile vile tuna Shaban Jongo Jongo ambaye atapigana na Sean Miller kutoka Marekani, ambapo watakuwa wanagombania mkanda wa Cruiserweight WBF International Title. Jumla tutakuwa tuna title 9 katika pambano hilo la tarehe 29. Tuna Watanzania wetu ambao mmeona hapa mbele yenu, lakini vile vile katika kuendeleza kukuza vipaji vya Tanzania, opponents wao watatoka nchi mbalimbali. Tuna opponents kutoka Botswana, Zambia, Malawi, Bulgaria, Marekani, South Africa, Congo DRC, Namibia pamoja na Zimbabwe. Kwa kushirikiana na Azam tumeongea sana kuhusu fani ya boxing Tanzania, na kwa kushirikiana na WBF tumeweza kuongeza na kuboresha katika mambo ya waamuzi, ambapo rais president wa WBF Howard Goldberg atakuwa tena yupo, lakini safari hii atakuja mapema kidogo. Sababu ya kuja mapema ni kuweza kuendesha semina kwa ajili ya marefa kuhakikisha kwamba bondia wa Tanzania wanapata maamuzi yaliyokuwa na umakini wa hali ya juu ili tuendelee kuheshimika duniani tukiwa tunafanya mapambano nchini Tanzania. Tunaamini kabisa kwamba Tanzania ni meka ya boxing kwa sasa hivi, hamna sehemu yoyote duniani ambapo boxing inafanyika. Howard Goldberg ambaye ni rais wa WBF atakuwa ameongozana na champion wa zamani Francois the White Buffalo Botha ambaye wataran seminar wote. Kwa wale ambao mmemsahau, huyu ni bwana ambaye alipambana na kina Mike Tyson na Lennox Lewis miaka ya nyuma huko. Na vile vile tutakuwa tuna washiriki marefa mbalimbali wakitokea nchi za Botswana, Kenya, Watanzania wenyewe tutakuwepo pamoja na South Africa. Vile vile tuna furaha kubwa kutangaza kwamba tumeform strategic partnership na Global Boxing Stars pamoja na Epic Sports Entertainment. Kwa wale wasiojua, hawa ndo wanasimamia shughuli za Manny Pacquiao duniani kote, na kuna program ya Manny Pacquiao ambayo inaitwa Manny Pacquiao Rising Stars. Katika mikakati yetu ya Jackson Group kushirikiana na GBS ni kuleta boxing za kimataifa Tanzania na kukuza vipaji vya Tanzania na Afrika ya ukanda wetu huu ili iendelee kukua na kufika mbali zaidi. Tunawakaribisha Watanzania wengi, tunawakaribisha wadhamini zaidi, tunawashukuru sana Azam kwa kuendelea na kushirikiana nasi, na tutakuwa na mwendelezo mkubwa katika mwaka wa 2021 kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi ambayo inaheshimika duniani kwa boxing, na wale wote wa duniani ambao inabidi walinde mikanda yao watakuja hapa na tunaamini tutaibakisha Tanzania. Tickets za pambano hili zitaanza kuuzwa kesho. Tickets za kawaida zitakuwa ni 100,000. Tickets za VIP zitakuwa 150,000, na kutakuwa kuna VVIP ambao ni ukanda ule wa juu ambao tickets zitauzwa kwa 200,000. Zitakuwa zinapatikana hapa hapa Regency Hotel, zitapatikana vile vile Just Fit Stores Mlimani City pamoja na maduka yao mengine yote. Jackie's Bar Masaki zitapatikana, na kwa wale ambao wanatokea mjini upande wa Bagamoyo Road ya zamani pale The Morning Lock Da Free Market vile vile tickets zitakuwa zinapatikana. Muda unaozidi kwenda tutaongeza vituo vya kuuza ticket. Tunawakaribisha wengi mje kwa sababu tunaamini kabisa kwamba pambano hili litakuwa ni kubwa zaidi lile la mwanzo, na tutaendelea kukuza na kuonyesha vipaji vya Tanzania duniani kote.
Tarehe 29 na fight yangu ambayo nacheza ambayo Jackson Group, nawashukuru ambao wameniandalia. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba Watanzania, mambo ya 2020 yaliyopita, sasa hivi tuko kwenye mwaka mwingine sasa. Kwa hiyo mwaka mpya na mambo mapya. Kwa ninachowaambia kwamba Watanzania wakae macho, wakae chonjo kwamba Ibrahim Class anarudi kivingine. Na ninachowaambia kwamba South Africa ajiandae kuja kupigwa, sio kwamba atakuja kushinda. Mkanda utabaki hapa, itazidi kubaki mikanda mingi hapa hapa.
Sema kwamba huu ni mwaka mwingine 2021. Tunakuja kivingine, tunarudi kivingine. Kwanza kabisa tunashukuru wadhamini wetu Jackson Group kutupatia nafasi hii na fursa hii, wakiwemo pamoja na Azam. Tunashukuru vya kutosha.